Nguo zao zimepambwa na bendera ya Burundi. Wanacheza wanapendeza sana.
Mama yari umwari w'iwacu mama we, yarakunda kuvoma mama, yarakunda gusenya mama, yari intare mu rugamba mama we, yego. Yari intege y'ikimonge mama, yakundana n'abagenzi mama, yabereka indero y'ubuntu mama, agasonera ababanyi mama, yari inzobe y'ikimonge mama we, yego. Uramwereka umwongo uhuma, uramwereka buki mama,
Kama una zawadi yoyote kwa ajili yao,
uramwereka rwose mama, mu bandi mama we, yego.
unaruhusiwa kuwatunza.
Yari karire mama kinyana, agasasira ya buki mama, igataha ivumera mama, yararaba ibitaha mama, yararanga ibisabo mama we, yego. Yari canya mama kinyana, yari simba rubebe mama, yahanura abagenzi mama, yari indatwa mu bandi mama, mutera iryo teka mama we, yego.
Asante sana Nyambo. Asante sana Nyambo.
Mwari twarije, azeyicwa n'umunya mama, azeyicwa n'irungu mama, akaboze karisha mama, ukumbuza umuryango mama we, yego. Tumuseze iteka mama, wavuye mu rugo rwiza mama, udusigiye akaranga mama, akaranga karanze sokuru, yari intare mu rugamba mama we, yego. Tuguhaye abarundi beza, udutera iryo teka mama, tuzoguha ya birenge mama, waturereye ibibondo mama, iwatwawe n'umuyaga uhunga yego.
Asante sana Nyambo. Wow. Mifupa bado haijakakamaa, wanaweza kajinyonga nyonga.
Makofi mengi sana kwa ajili yao. Piga makofi mengi sana kwa ajili yao. Wanapokea zawadi yao kutoka mgeni rasmi. Makofi na vigelegele. Ongeza makofi na vigelegele.
Wote viongozi wa nchi shirika zote zinazotupasapoti, Mungu awabariki. Tunasoma vizuri huduma za afya, wote tuko vizuri, wabariki wote viongozi wa kambi, wabariki wote leo viongozi wa Tanzania, wabariki wote na masalia, Mungu akupe miaka mingi hapa duniani. Majaliwa baba.
Burudani. Mheshimiwa mgeni rasmi.
Shukrani zetu za dhati ziende kwa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa ajili ya hifadhi pamoja na kuratibu kwa mara ya kwanza sherehe hizi kitaifa ziweze kufanyika kambini Nyarugusu, bila kusahau vyombo vya ulinzi na usalama pamoja na mashirika ya kibinadamu wakiongozwa na shirika mama UNHCR kwa ajili ya huduma za kiutu. Mheshimiwa mgeni rasmi, kwa kuzingatia kauli mbiu ya mwaka huu, Wananyarugusu kama wakimbizi tunaamini yapo matumaini ya kuishi kama raia tena, na ipo haki yetu kama jamii ya nchi zetu na kama Waafrika katika kuchangia maendeleo, kutoa maoni na mapendekezo pamoja na kushiriki uamuzi kwa ajili ya hatima yetu na vizazi vyetu baadaye. Ili kufikia matumaini hayo, naomba kupitia kwako kuwasilisha yafuatayo. Kwanza ni kuhusu suluhisho za kudumu kwa wakimbizi. Mheshimiwa mgeni rasmi, tumeshukuru kwa uamuzi wa serikali kuja kuadhimisha pamoja nasi maadhimisho haya ya siku ya mkimbizi duniani kitaifa kambini Nyarugusu, ikiwa ni mara ya kwanza baada ya miaka 27 ya ukimbizi wetu juu ya ardhi ya Tanzania. Hii ni ya kipekee sana. Kwa sababu hiyo, kwa upande wa Wakongomani, tungetamani leo kusikia kutoka kwako ushauri na maoni, maazimio na mchango wa serikali yako tukufu kuhusiana na maombi na mapendekezo mbalimbali kutoka kwa wakimbizi wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kwa kipindi chote cha miaka 27 mbele ya serikali yako kuhusu mambo yafuatayo. Kwanza ni mchango wa wakimbizi katika juhudi za upatikanaji wa amani katika nchi zao kwa mujibu wa azimio la Umoja wa Mataifa lililosainiwa mchini New York Septemba 19, 2016 kuhusiana na mchango wa wakimbizi na wahamiaji katika utatuzi wa migogoro katika nchi zao. Hii ni baada ya wakimbizi kukatishwa tamaa na kupoteza matumaini na juhudi za amani zinazoendeshwa katika ngazi ya kitaifa, kikanda na kimataifa kugonga mwamba kwa zaidi ya miongo miwili sasa. Pili ni uboreshwaji wa huduma na taratibu ili kufanikisha mpango wa safari ya wakimbizi kwenda nchi ya tatu ambao pia umegubikwa na changamoto nyingi kama tulivyokwisha kuziripoti kwako. Tatu ni swala zima la uraia wa Tanzania kwa wakimbizi wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Kwa upande wa Warundi, matatizo ya wakimbizi Warundi ni ya muda mrefu tokea mwaka 1996 hadi mwaka 1965. Mpaka leo ni miaka ya kutosha tupo ukimbizini na baadhi tumejikuta tumeshapoteza utaifa kwa mujibu wa sheria za kimataifa za wakimbizi. Wengine tunajihisi kuwa ni wazao wa Tanzania, wengine wa DRC. Hivyo wengi tumebaki kutambua sana Tanzania na Kongo kwa sababu ndipo tulipozaliwa. Tunaomba serikali na UNHCR mtuombe kwa nchi zinazoweza kuguswa na changamoto za Warundi kuweza kuwapa uraia nchi ya tatu ili kutoa hifadhi hiyo kwa makundi kama suluhisho lingine la kudumu. Aidha, tunaomba serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ituonee huruma iweze kutoa hifadhi ya kudumu au uraia. Tunashukuru jitihada za serikali na UNHCR kutuwezesha hifadhi ya nchi ya tatu kwa mtu mmoja mmoja, japo idadi ni ndogo sana. Ikishindikana kufanyika hivyo, tunaomba kwa unyenyekevu, Mheshimiwa, msitumie nguvu kutusukuma kurejea.
Tunahofia yaliyotokea kambi ya Mtabila ya kutufukuza kwa nguvu katokea tena, maana tumeshachoshwa na urejeaji wa hiari wa mara kwa mara. Ni suluhisho ambalo tumelitumia kwa awamu zaidi ya tatu, lakini halijaonyesha kuwa la kudumu kwa matatizo yetu. Kuhusu maisha yetu ya kila siku ukimbizini, Mheshimiwa mgeni rasmi, baada ya kuwasilisha kwako matatizo yanayokabili hatima ya wakimbizi na vizazi vyao baadaye, naomba kwa ruhusa yako sasa kueleza kwa urefu changamoto zinazokabili maisha ya kila siku ya jamii ya wakimbizi ndani ya kambi ya Nyarugusu, zikiwemo changamoto zifuatazo. Swala la chakula na ujasiriamali. Chakula kinazidi kupungua hadi 50% na ikumbukwe sheria inayotuongoza haituruhusu kufanya biashara ndani ya kambi au nje ya kambi. Tunaomba kwa moyo wa huruma, kwa kuzingatia Waafrika wetu, serikali ikiongozwa na Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan mtutengee na kutugawia mashamba ya kulima ili kukabiliana na janga la njaa lililopo usoni kwetu. Na endapo serikali itaridhia ombi hilo, UNHCR ituwezeshe mbegu bora pamoja na kuleta mbolea na mashine za kutusaidia kulima ili kuzalisha zaidi. Tunaomba kupitia kwako utusaidie kufunguliwa kwa soko la Muungano litakalowaruhusu wenyeji kuingiza na kuuza chakula kambini, pamoja na WFP kurejesha mfumo wa cash money, huku tukisubiri kufikia suluhisho za kudumu. Kuhusu nyumba na makazi, tunashukuru serikali kuruhusu bati kugawiwa japo ni kwa uchache ukilinganisha na nyumba zilizopo kambini. Tunaomba kupitia kwako upatikanaji wa vifaa vya kuwezekea nyumba kama vile bati na turubali kwa wakimbizi na waomba hifadhi wote bila ubaguzi wa Wakongo au Warundi, na kwa dharura sana wakimbizi wapya kwa ajili ya makazi mapya. Kuhusu nishati ya kupikia, kwa hapa kambini imekuwa ni janga kwetu sote, maana hatupati kuni na za kupikia. Hivyo tunapendekeza ikiwa itaonekana vyema, mtusaidie upatikanaji wa gesi au kuingiza umeme kambini. Aidha, kuanzisha mfumo wa uzalishaji wa biogas ambayo husaidia kupata gesi ya kupikia kwa kupitia kinyesi cha mwanadamu au wanyama. Elimu na ulinzi wa mtoto. Tunashukuru watoto na vijana wetu wananufaika na elimu, isipokuwa tuna changamoto ya upungufu wa madarasa, madawati, walimu, vifaa vya kufundishia na vya practical kwa walimu na wanafunzi, pamoja na kuchelewa kwa mitihani ya taifa haswa upande wa Burundi, uchache wa scholarship na posho ndogo ya walimu, mambo ambayo yanapelekea matokeo mabaya kwa wanafunzi na wengine kukatishwa tamaa na kuamua kuacha kabisa. Tunaomba serikali na UNHCR kuangalia kwa umakini changamoto hizi ili tusije kukosa wajenzi wa taifa na Afrika ya kesho. Pia tuombe kupitia kwako programu ya elimu ya amani na maridhiano ifikiriwe kuingizwa kambini. Kuhusu afya na watu wenye mahitaji maalumu, tunashukuru huduma za afya zinaendelea kutolewa, isipokuwa wauguzi wanaonekana kuwa ni wachache, madawa ni pungufu, na rufaa za nje ya kambi pamoja na za nje ya nchi haziendani na uhitaji uliopo. Tunaomba UNHCR ituongezee budget ili kupata dawa za kutosha pamoja na kujibu upatikanaji wa wauguzi pamoja na kuboresha huduma za rufaa ndani na nje ya nchi. Kuhusu watu wenye mahitaji maalum, wakiwemo watu wenye ulemavu, watu wa magonjwa sugu na wazee ambao ni wa hazina kubwa kwa vizazi vyetu vya sasa na baadaye, Wanapitia changamoto nyingi za ukosefu wa kuni za kupikia kwa muda mrefu, hawana sehemu nzuri za kulala, nguo, viatu, vifaa saidizi au fedha za kujikimu, pamoja na usafiri kuwa ni mdogo. Tunaomba serikali kwa kushirikiana na UNHCR kuwasaidia kwa uboreshaji wa kitengo hichi pamoja na kuwatafutia ufadhili zaidi. Pia tunawaombea kuingizwa kwenye kundi la kusaidiwa hifadhi ya nchi ya tatu. Kuhusu ajira kwa wakimbizi, tunashukuru kutambua mchango wetu katika kuhudumiana sisi kwa sisi katika sekta mbalimbali kupitia kazi za vibarua au incentive. Japokuwa kwa muda mwingine ujira tunaoupata hauendani na elimu tulizonazo. Hivyo tungetamani kupitia siku ya leo posho kwa wafanyakazi au vibarua ziongezwe ukizingatia mfumuko wa kiuchumi uliopo ulimwenguni leo. Na kuhusu masuala ya sheria, Mheshimiwa mgeni rasmi, tunapendekeza kama itaonekana vema mbele ya mamlaka yako, sheria ya mkimbizi ya mwaka 1998 ifanyiwe marekebisho, haswa katika kipengele cha kuruhusu mkimbizi kutoka nje ya kambi. Tungependekeza iwekwe sheria itakayoruhusu mkimbizi kuwa huru kutembea na kufanya kazi ndani ya wilaya mzima au mkoa mmoja, ili kutufanya na sisi kuchangia ujenzi wa taifa hili kupitia ujuzi na ubunifu tulio nao, tukiwa tunasubiri majibu na uamuzi wa hatima zetu za baadaye. Na kwa upande wa vijana na sanaa na michezo iweze kuwa supported ili kuwaepusha na maisha tegemezi. Sambamba na hayo, tunaomba kwa upekee ukarabati wa viwanja vyetu vya mpira pamoja na kujengewa angalau uzio katika viwanja viwili. Tunatamani tuwezeshwe na kurahisishiwa upatikanaji wa Geneva Convention Travel Document kwa wakimbizi nchini Tanzania, kushiriki kwenye maonyesho, mashindano na kongamano za kitaifa na kimataifa kama njia ya kutusaidia kuonyesha vipaji na ubunifu wetu duniani. Pia tuwekewe utaratibu mzuri utakaoturuhusu kuanzisha Refugee Led Organization ili kupunguza ukosefu wa ajira kwa vijana wakimbizi na wenyeji wanaozunguka kambi. Kuhusu sensa, tunaomba serikali kupitia ufadhili wa UNHCR isimamie mpango wa sensa ili kutatua matatizo ya wakimbizi, ikiwa ni wakimbizi wengi kujikuta kwenye hadhi kuu nne za ukimbizi ambazo hawakutarajia, yaani hadhi ya refugee, hadhi ya asylum seekers, hadhi ya not of concern na other of concern, pamoja na wengine wengi kadi zao kufungwa kutokana na utoro wa kambi uliosababishwa na changamoto za kiuchumi na kimaisha ndani ya kambi. Aidha, waomba hifadhi wote Nyarugusu wasaidiwe kupewa hadhi ya ukimbizi wa jumla. Kuhusu NIDA, tulishiriki kwenye sensa ya NIDA, lakini hadi sasa hakuna ambaye amekwisha pata kitambulisho chake cha NIDA. Hata hivyo bado wapo wengine ambao hawajabahatika kupata namba zao za NIDA. Tunaomba leo kwa ushirikiano wa serikali na UNHCR mturahisishie upatikanaji wa vitambulisho hivyo kwetu kutoka serikalini. Baada ya kusema hayo, Mheshimiwa mgeni rasmi, niombe kusema kwamba Mungu bariki Umoja wa Mataifa, Mungu bariki Afrika, Mungu bariki Tanzania na watu wake, Mungu bariki wakimbizi wote wa kambi ya Nyarugusu na dunia mzima. Risala hii imeandaliwa na uongozi wa jamii ya wakimbizi kambi ya Nyarugusu tarehe 20 mwezi wa 6 2023 na kusoma kwenu na Asende Meshak Mwenebato, mwenyekiti wa kambi ya Nyarugusu. Asante.
Makofi mengi sana kwa ajili yake.
Tuishukuru Tanzania ilifanya mambo mema ili tuokoke wakati nchi ya Burundi imeshakuwa machafu. Tuishukuru Tanzania ilifanya mambo mema ili tuokoke wakati nchi
Mwakilishi wa CEO,
Dear partners,
ndugu wa mashirika wenzetu,
UNHCR staff,
wafanyakazi wa UNHCR,
media,
vyombo vya habari,
dear refugees,
ndugu wakimbizi,
ladies and gentlemen,
mabibi na mabwana,
thank you so much to each and everyone for joining us here today in Nyarugusu.
nawashukuru kila mmoja kwa kuwa pamoja nasi leo hapa Nyarugusu
Ndabashimiye buri umwe wese kubana natwe ngaha i Nyarugusu
To commemorate World Refugee Day 2023 with the people we serve.
na kusherehekea pamoja kumbukumbu ya kusherehekea pamoja siku ya wakimbizi hapa ya mwaka wa 2023.
muri ibi birori byo guhimbaza hamwe umunsi mukuru w'impunzi w'2023
Being together on this special day means a lot.
Na kuwa pamoja kwa siku maalum inamaanisha jambo kubwa.
no kuba hamwe kuri uyu munsi uhambaye
It shows our common goal.
Inaonyesha kwamba lengo letu moja.
birerekana yuko intumbero yacu ari imwe.
Today we celebrate the strength and courage of more than 100 million people who were forced to flee their homes around the world.
Hapa tuko kusherehekea ujasiri wa zaidi ya watu milioni 1 ambao wamelazimishwa kuondoka katika makazi yao.
Aha turi ngaha guhimbaza ubutwari bw'abantu barenga 1,000,000 byabaye ngombwa ko bahunga iwabo.
These million people were forced to flee because of conflicts,
Na watu hao mamilioni wamelazimika kukimbia sababu ya vurugu,
Aba bantu barenga amamiliyoni bahunze bivanye n'amabi yakozwe
because of fear and persecution.
kwa sababu ya hofu na mateso.
kubera ubwoba no kubabazwa.
In Tanzania today, we have more than 250,000 refugees and asylum seekers.
Na hapa Tanzania tuna zaidi ya 250,000 ya wakimbizi na waomba hifadhi,
Ngaha i Tanzania dufise impunzi zirenga 250,000, impunzi hamwe n'abatsi b'indaro.
And most of them live in Nyarugusu and Nduta camps.
na wengi wao wanaishi Nyarugusu na kambi ya Nduta.
Benshi muri bo baba i Nyarugusu hamwe n'ikambi y'Induta.
As you know, all these people in Tanzania today fled their homes also following traumatizing events.
Na kama mnavyofahamu, watu wengi hawa wamekimbia nchi zao na kuja Tanzania sababu ya kunyanyapaliwa.
Nk'uko mubizi, abantu bose bari hano bahunze mu bihugu bava mu bihugu byabo kubera yuko bariko barahazwa.
They ran away from killings, from rapes, from abductions.
Watu hawa wamekuwa ni wakishambuliwa kwa udhaifu wa ule wa kubakwa, watu wakitekwa na wengine wakishambuliwa.
Aba bantu bahunze kubera gukorerwa ibya mfura mbi, abandi bagafatwa, abandi bagategwa.
Ladies and gentlemen, no one becomes a refugee by choice,
Na mabibi na mabwana, hakuna mtu anakuwa mkimbizi kwa hiari,
Bashingantahe, bapfasoni, nta n'umwe yifuza kuba impunzi,
because being a refugee is a very difficult life.
na kwa sababu kuwa mkimbizi ni maisha magumu sana, ni hali ngumu sana,
kubera ko kuba impunzi ni ubuzima bugoye cyane,
It's a difficult life, a life of deprivation
na ni maisha magumu na maisha ya mateso,
Ni ubuzima bugoye kandi ni ubuzima bwo kubabazwa,
a life of fear,
ni maisha ya hofu,
ni ubuzima bw'ubwoba
and sometimes a life of shame.
na wakati mwingine maisha ya aibu.
Ni ubuzima bwo kumaramazwa.
We just heard the speech of the refugee leader,
Tumesikia hotuba ya kiongozi wa wakimbizi
Twumvise ijambo ry'umurongozi w'impunzi
who expressed deep, deep appreciation for the generosity and hospitality that this community is enjoying in Tanzania.
na ameeleza kwa kina ule ukarimu ambao jamii ya wakimbizi wanayofurahia hapa Tanzania.
Yavuze byimbitse kurya gushyira hamwe cyangwa kujya kubana hafi impunzi ingene babinezerewe ngaha mu ikambi.
Since they reached Tanzania, refugees are able to sleep at night
Tangu wamefika hapa Tanzania, wakimbizi wanakuwa na uwezo wa kuendelea
Kuva bashyize ngaha Tanzania, impunzi zirafise ubushobozi bwo kubandanya ubuzima, kubandanya
because they feel safe,
kwa sababu wanajisikia wako salama,
kuko biyumva ko bari mu mutekano.
and this is priceless.
na hii haina gharama, haina gharama, haina bei, yaani bei yake haiwezi kuelezwa, haina gharama.
Ibi bintu rero bikaba bidashobora kuvugwa agaciro kabyo, mu yandi majambo agaciro kabyo ntawe karondora.
I want to echo him and recognize that Tanzania has been indeed a very safe haven for refugees.
Na alivyoongea amesema kwamba Tanzania imekuwa ni mbingu ya salama kwa wakimbizi.
Tanzania cyabaye igicu cy'amahoro cyangwa igicu cy'umutekano ku muntu.
Going and to survive.
Wanatuhitaji ili kuwapa tumaini, wanatuhitaji ili tuendelee kuwasaidia waendelee kuishi.
Baradukeneye kugira ngo tubahe ibyizigiro, baradukeneye kugira ngo tubafashe bashobore kubandanya babaho.
The theme for World Refugee Day this year is Hope Away from Home. Hope Away from Home.
Na kauli mbiu ni kwamba kuwa na tumaini mbali ya nyumbani, kutoka UNHCR.
Icivugo cyavuye muri ASERI ni ivyizigiro kure yo muhira.
This is indeed a very strong message.
Hii ni kweli ni ujumbe ambao ni ujumbe mzito.
Ubu rero ni ubutumwa buremereye,
A message that pushes us to think differently and change our approach towards refugees.
Ni ujumbe ambao unatufanya sisi kubadilisha mawazo yetu na mtazamo wetu kuhusiana na wakimbizi,
Ni ubutumwa butuma twebwe
duhindura ivyiyumviro byacu n'ingene tubona ibintu n'uburyo twahora tubonamwo impunzi.
Because refugees are part of us. Refugees are part of humanity.
kwa sababu wakimbizi ni sehemu yetu, pia nao pia ni sehemu ya wanadamu.
Impunzi ni bamwe muri twebwe kandi nabo nyene ni bamwe mu mugwi w'abantu.
Instead of focusing on challenges, it's time for us to move away from negative mindset.
Na tusiendelee kuangalia changamoto, na ni wakati kwetu sasa tusiangalie upande ule wa mambo ambayo ni hasi. Hapana.
ntitubandanye kuraba intambamyi cyangwa ngo tubandanye kuraba kuri rurya ruhande rw'ibyagenze nabi.
Exclusion and stigma. We have to get away from exclusion and stigma.
Na tunapaswa kutoka upande ule wa kutengwa na hata upande ule wa watu kunyanyaswa.
Dutegerezwa kuva muri ruriya ruhande rwo gukumirwa cyangwa rurya ruhande rwo guhohoterwa.
Let's demonstrate more compassion,
Ngoja tuonyeshe zaidi upendo,
Reka twerekane urukundo,
more understanding,
kuelewa zaidi,
gutahura birenze,
more respect,
heshima zaidi,
icubahiro kirenze,
more consideration.
Na zaidi ya yote kuwafikiria zaidi,
Kandi ibirengeye tubiyumvireko,
Because refugees come with their own knowledge, they come with their own skills, they come with their own talents.
kwa sababu wakimbizi wanakuja na vipawa vyao, wanakuja pia na taaluma zao.
Kubera yuko impunzi ziza zifise impano zazo kandi baza bafise n'imico yabo.
Working with refugees teach us a lot about ourselves.
Kufanya kazi na wakimbizi kunaweza kutufanya kufikiri zaidi kuhusu sisi wenyewe,
Gukorana n'impunzi biratuma natwe twiyumvira ku bijyanye n'ibyacu ubwacu.
It can teach us about ourselves, but also about others and life.
na wanaweza kutufundisha kuhusu sisi wenyewe, lakini pia kuhusu wengine na maisha yetu pia.
Bashobora kutwigisha twebwe ubwacu, ariko kandi bakatwigisha ku bw'abandi, ariko kandi bakatwigisha no ku bw'ubuzima bwanyu.
We can learn about resilience, patience, courage, respect, and hope.
Tunaweza kujifunza tumaini, tunaweza kujifunza kuwa na ule moyo wa ushujaa. Wanaweza kutufunza pia kuwa na heshima na pia kuwa na yes please.
Bishobora kutwigisha kugira ibyizigiro kandi kugira urya mutima w'ubutwari.
So refugees can teach us about resilience, patience, courage, respect, and hope.
Wakimbizi wanaweza kutufunza kuhusu tumaini, wanaweza kutufunza kuhusu ushujaa, pia wanaweza kutufunza kuhusu na uzoefu pia katika maisha.
Bashobora kutwigisha ku bijyanye n'ibyizigiro, ubutwari hamwe n'akamenyere, kumenyerezwa ku bijyanye n'iby'ubuzima.
Most of us here have spent many years serving refugees.
Wengi wetu hapa wametumia muda mwingi wakiwahudumia wakimbizi.
Benshi baratanze umwanya wabo mu gufasha impunzi.
We served refugees day and night.
Tunawahudumia wakimbizi usiku na mchana.
Turafasha impunzi mu ijoro no ku murango.
We served refugees in good and bad times.
Tunawahudumia wakimbizi katika kipindi kizuri na kipindi kisicho kizuri pia.
Dufasha impunzi mu bihe byiza no mu bihe bitari byiza.
But it's not just a job.
Na tunafahamu sio kwamba ni kazi tu,
Ibi rero turabitahura neza ko atari akazi gusa,
It's a journey, a beautiful and useful journey.
na ni safari ambayo iliyo nzuri,
ni urugendo rwiza,
It's also a calling because our actions can impact the lives of these people we serve.
na pia ni wito, kwa sababu matendo yetu yanaweza yakaleta mabadiliko kwa maisha ya watu tunaowahudumia.
kandi ni umuhamagaro kuko ibikorwa byacu bishobora kuzana ihinduka mu buzima bw'abantu.
What we do, what we think can affect refugees mentally.
Tunachokifanya, tunachofikiria kinaweza kikaleta madhara kwa wakimbizi katika akili zao.
Icyo twiyumvira, icyo dukora gishobora kuzana ingaruka mu bwenge bw'impunzi.
Although today we don't have enough to take care of refugees
Ingawa leo hatuna vya kutosha ili kuwahudumia wakimbizi hao,
Nubwo uyu munsi tudafise ibintu bihagije kugira ngo dufashe impunzi,
due to too many crises around the world.
kwa sababu ya matatizo mengi sana yanayotokea duniani kote.
kubera bivaye ku mpamvu nyinshi cyane ziriko ziribonekeza mu isi, impamvu mbi.
Just talking about Sudan near us, we have already 2 million internally displaced.
Na tukiongea kuhusu Sudani, tunayo tayari watu milioni 2 Ambao wametawanyika wakiwa ndani ya nchi yao, wameondoka kwenye makazi yao milioni 2 ndani ya Sudan.
Dufatiye nko mu gihugu cya Sudani, dufise abantu ibihumbi miliyoni 2 bataye izabo bagahungira muri ico gihugu nyene, mugabo batakiri iwabo.
We have 500 refugees from Sudan.
Tuna wakimbizi 500 kutoka Sudan,
Dufise impunzi 500,000 zavuye muri Sudani.
The situation in DRC is not better.
na hali kule Kongo haiko vizuri.
Umutekano hariya muri Kongo ntumeze neza.
We continue to receive asylum seekers from the DRC.
Tunaendelea kupokea waomba hifadhi kutoka Kongo.
Turabandanya twakira abakindaro bava muri Kongo.
We are requested to do more with less financial means.
Tunahitajika kufanya mengi, lakini tukiwa na uwezo mdogo wa kifedha,
Bidusaba gukora ibintu byinshi birenze, ariko natwe dufise uburyo buke bw'amahera.
Our funding is shrinking day by day,
na misaada yetu ya kifedha inapungua siku baada ya siku,
Imfashanyo turonka z'amahera zigabanuka ku munsi, umunsi ku wundi.
and we have to struggle to assist and deliver protection.
na tunapaswa kuendelea kupambana ili kuweza kutoa ulinzi salama,
Ariko kandi bidusaba ko tubandanya kugira ngo dushobore gutanga umutekano no kurindwa.
But we believe in our mission,
lakini tunaamini katika dira yetu
Ariko kandi turizera
and we will stay and deliver.
na tutaendelea kufanya.
tuzobandanya, ariko kandi tuzobandanya gukora.
This is why, ladies and gentlemen, I'm appealing to all of us, governments, donors, partners, UN stakeholders, to stand in solidarity.
Na ndio maana leo ninazidi kuwaomba serikali, mashirika wenzetu, UNHCR na watu wote tusimame pamoja kwa mshikamano.
Niyo mpamvu mbandanya ndabasaba UNHCR, leta, amashirahamwe hamwe n'abandi bantu bose kugira ngo tubandanye dukoranira hamwe mu rufatane, dufatane hamwe mu gukora.
We have to defend the rights of the refugees for a better future, a better life.
Tunapaswa kulinda maslahi ya wakimbizi kwa ajili ya maisha bora na mustakabali bora.
Bisaba ko tubandanya turinda inyungu z'impunzi kugira ngo bashobore kubaho neza no kugira kazoza keza.
I appeal to all of us to maintain the hopes that refugees keep in their hearts.
Na ninawaomba wote tuendelee kuwa na hii tumaini ambalo wakimbizi wanalo katika mioyo yao.
Ndabasaba mwese tubandanye kugira ibi vyizigiro impunzi zifise mu mitima yazo.
I appeal that we continue to valuable spirits,
Ninawaomba kwamba tuendelee kufanya kazi kama timu na kuendelea pia kufanya kazi kwa uaminifu,
Ndabasaba tubandanye gukora ibikorwa
because together we are stronger.
kwa sababu pamoja sisi tuna nguvu.
kubera yuko turi hamwe dufise inkomezi.
To the refugees, I want to say that yes, it is difficult to find food.
Kwa wakimbizi nasema ndio, ni vigumu kupata chakula,
Ku mpunzi ndavuga ati ego, biragoye kuronka ifungurwa.
Yes, it is difficult soap.
ndio ni ngumu sana kupata sabuni,
Nivyo, biragoye cyane kuronka isabuni.
Yes, it is difficult to find decent shelter.
ndio ni ngumu kupata nyumba au makazi ambayo ni mazuri bora,
Nivyo, biragoye kuronka inzu canke uburaro bwiza.
Yes, it is difficult to find quality education.
ndio ni vigumu kupata elimu iliyo bora,
Nivyo, biragoye kuronka indero
Yes, it is difficult to find durable solutions.
Ndiyo, ni vigumu kupata suluhisho la kudumu.
But
Nivyo biragoye kuronka umuti urama.
I want to thank you for your courage.
Ningependa kuwashukuru kwa ushujaa wenu.
Because,
Nagomba ndabashimire kubw'ubutwari bwanyu.
as I said before, it's not easy to be a refugee.
Kama nilivyosema mwanzo kwamba sio rahisi kuwa mkimbizi
Nk'uko navuze mu ntango yuko atari cyoroshe kuba impunzi,
And nobody becomes a refugee by choice.
na kwamba hakuna mtu anachagua kuwa mkimbizi.
kandi ata muntu n'umwe agira amahitamo yo kuba impunzi.
So please, dear refugees, regardless of this difficult situation,
Ndiyo, wapendwa wakimbizi, pamoja na hii hali yote ngumu,
Nivyo nshuti muzi, hamwe n'izo ntambamyi zose zigoye,
please never give up hope.
tafadhali msikate tamaa,
ndabinginze ntimute ivyizigiro,
Because hope is life.
kwa sababu tumaini ni uzima
kubera yuko ivyizigiro n'ubuzima,
Hope is the future.
na tumaini ni maisha yajayo.
kandi ivyizigiro ni kazoza kaza.
Ladies and gentlemen,
Mabibi na mabwana,
Bashingantahe bapfasoni,
enjoy the day.
muwe na siku njema.
mugire umunsi mwiza.
Piga makofi.
Reka tumuhe amashi.
Piga makofi mengi sana kwa ajili yake mama.
Arakoze cyane, arakoze cyane.
Hiyo ilikuwa hotuba ya mwakilishi wa UNHCR,
Iryo ryari ijambo rikuye UNHCR,
na hotuba imejaa mambo mengi sana.
ijambo ryuzuyemo ibintu byinshi cyane.
Tanzania hoye!
Oye!
Oye.
Burundi hoye!
Oye!
Oye.
Kirinyota Mugenzi. Kongo DRC hoye!
Oye.
Asanteni sana. Mheshimiwa mwakilishi wa UNHCR Tanzania Maua Bamba Palms, wawakilishi wa mashirika yanayotoa huduma kambini ikiwemo ya Umoja wa Mataifa, natambua uwepo wa mwakilishi wa IOM rafiki yangu, natambua uwepo wa wawakilishi kutoka WFP, nyosha mkono. WFP
Wako jukwaa la chini hapa.
wako, yani watu muhimu kumeweka jukwaa la chini kweli.
Yes.
Tunapozungumzia shida kwenye wakimbizi kwa sasa, WFP wanatuhusu sana. Kwa eneo la huku juu liliwahusu, sijui itifaki imekaje, lakini natambua sana uwepo wenu WFP na kazi yenu nzuri kabisa katika hifadhi ya ukimbizi.
Makofi.
Viongozi na watumishi wa serikali pamoja na mashirika mliohudhuria hapa, wakimbizi na waomba hifadhi mliopo hapa, ndugu wananchi mnaofuatilia kupitia vyombo vya habari, Jamhuri ya Muungano wa Tanzania,
Kazi iendelee.
asanteni. Awali ya yote, ninapenda kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuniwezesha kufika hapa siku ya leo kuungana nanyi wote katika kuadhimisha siku ya wakimbizi duniani. Pamoja na kuwa kwa mujibu wa ratiba naona kutakuwa na burudani mbalimbali, ningependa kuwakumbusha kuwa siku hii siyo siku ya kusherehekea Bali ni siku ya kukaa na kutafakari sababu zilizosababisha wenzetu kulazimika kuondoka katika nchi zao za asili na kutafuta hifadhi katika nchi nyingine ikiwemo hapa Tanzania.
Nagomba ndabibutse yuko uyu munsi atari umunsi wo kuhimbaza.
Niache nitiririke. Aidha, ni siku ya kufikiria namna ya kupata ufumbuzi wa kudumu wa tatizo la ukimbizi, ambapo kuna baadhi yao wamekuwa katika nchi yetu na sehemu nyingine duniani kwa muda mrefu sasa bila kupata suluhisho la kudumu la tatizo lao. Pia ni muhimu kutambua kuwa katika kuadhimisha siku hii, nchi zinazohifadhi wakimbizi pamoja na wadau wa ndani na wa kimataifa kwa pamoja tunajikumbusha umuhimu wa kuimarisha ushirikiano na mshikamano miongoni mwa mataifa katika kutoa hifadhi na kutafuta suluhisho la kudumu la tatizo la wakimbizi kama nilivyoeleza. Kwa upekee kabisa niseme kuwa vile vile siku hii ni muhimu katika kutambua ukarimu wa nchi zinazowahifadhi wakimbizi duniani ikiwemo Tanzania, kwani bila hivyo mamilioni ya wakimbizi na waomba hifadhi wasingeweza kupata hifadhi, ulinzi, usalama unaohitajika. Pia hii ni siku ya kutambua maumivu na changamoto za mamilioni ya watu duniani kote ambao wamelazimika kuzikimbia nchi zao kutokana na sababu za kiusalama. Ndugu washiriki, nchi yetu ya Tanzania kutokana na ukarimu wake imekuwa ikipokea na kuwahifadhi wakimbizi kwa miaka mingi sasa, ikiwa ni kabla na baada ya kupata uhuru. Historia kubwa na ndefu yenye thamani inaanza na Rais wa awamu ya kwanza na baba wa taifa la Tanzania hayati Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, ambaye alipokea tuzo ya kimataifa ya Nansen mwaka 1983 kutokana na mchango wake katika kupokea, kuhifadhi na kutoa suluhisho la kudumu kwa wakimbizi. Historia ya kupokea, kuhifadhi na kutoa suluhisho la kudumu imeendelea kuipa sifa ya kipekee nchi yetu ya Tanzania kimataifa kwa muda mrefu sasa. Jitihada za nchi yetu na viongozi wake haziishii kwenye kutoa hifadhi ya ukimbizi na suluhisho la kudumu pekee, bali imeendelea zaidi katika kutafuta suluhisho ya migogoro katika nchi mbalimbali ambazo zinazalisha wakimbizi. Pamoja na ukarimu wa nchi yetu na wananchi wa nchi yetu kiasili, serikali ya Tanzania imekuwa ikitekeleza majukumu yake ya kupokea, kuhifadhi, kutafuta suluhisho la kudumu kwa waomba hifadhi na wakimbizi kwa kuzingatia mikataba mbalimbali ya kimataifa na kikanda iliyoridhia na kuisaini ambayo inahusu waomba hifadhi na wakimbizi. Hata hivyo, jukumu la kutunza wakimbizi na waomba hifadhi sio la serikali inayotoa hifadhi ya wakimbizi pekee yake, bali ni jukumu la kimataifa kama ilivyoainishwa kwenye mikataba hiyo, responsibility and burden sharing. Hivyo tumekuwa tukishirikiana kwa ukaribu na shirika la Umoja wa Mataifa la kuhudumia wakimbizi tangu tulipolikaribisha nchini kwetu, pamoja na wadau wengine muhimu wa ndani na wa kimataifa, ikiwemo mashirika mengine ya Umoja wa Mataifa kama WFP, IOM, UNICEF na kadhalika. Ndugu washiriki, tunapokutana kuadhimisha siku ya wakimbizi duniani, Tanzania inahifadhi wakimbizi na waomba hifadhi wapatao 264,377, wengi wakiwa wanatoka mataifa ya Burundi na Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Pia, kwa mujibu wa takwimu za ujumla, Kutoka shirika la UNHCR, watu zaidi ya milioni 110 wamelazimika kuyakimbia makazi yao ikilinganishwa na miaka 10 iliyopita 50. Kwa kiasi kikubwa wakimbizi na waomba hifadhi wanakwenda kuathirika, hasa watoto, wamama wajawazito na wale wenye mahitaji maalum, ikiwemo wanaoishi na virusi vya VVU vya ukimwi, virusi vya ukimwi. Kutokana na changamoto hiyo, tunaona kabisa jicho la UNHCR na jumuiya ya kimataifa likituelekea kuendelea kutushawishi turuhusu wakimbizi waweze kujitegemea kiuchumi wakiwa hapa nchini, kama kauli mbiu ya UNHCR mwaka huu inavyosema, ili tatizo hilo la upungufu wa chakula na huduma zingine liweze kutatuliwa kwa njia hiyo. Msimamo wa serikali uko wazi kwenye hilo kuwa haiwezekani na ikubaliani na wazo hilo au shughuli zozote zitakazowawezesha wakimbizi kujitegemea wakiwa katika kambi zetu za wakimbizi, kwa kuwa tatizo la ukimbizi sio la kudumu na ni la muda tu, na kambi hizo pia zimefunguliwa kwa muda ili kuwahifadhi, kwa sababu na sababu zilizowafanya kukimbia nchi yao zinapokuwa zimekoma, wanatakiwa kurejea nchini kwao. Kwa kutambua kuwa wakimbizi wanapewa mlo wa aina moja, serikali imeruhusu wakimbizi kulima bustani za mboga mboga kuzunguka nyumba zao tu na sio vinginevyo. Msimamo wa serikali yetu katika eneo hili haujaanza leo, bali tangu miaka ya 1990 ambapo nchi yetu ilipokea makundi makubwa ya waomba hifadhi na wakimbizi wengi kutoka nchi za Rwanda, Burundi, Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, wakihifadhiwa hapa nchini kutokana na vita vya wenyewe kwa wenyewe na machafuko mbalimbali ya kisiasa katika nchi hizo. Katika kipindi hicho, kwa sababu za kiusalama, nchi yetu ya Tanzania ilibadili utaratibu wa kuhifadhi wakimbizi kutoka kwenye makazi ya settlement model hadi kwenye utaratibu wa kambi encampment policy model. Kilichochochea mabadiliko ni changamoto za kiusalama kutokana na kuingia kwa makundi makubwa ya wakimbizi kuwahi kurekodiwa katika historia ya ukimbizi duniani kwa wakati huo. Kutokana na changamoto hizo za kiusalama ambazo hadi sasa bado zipo, imelazimu serikali kuweka utaratibu wa kuhakikisha usalama wa nchi, usalama wa raia na mali zao unazingatiwa, jambo ambalo limekuwa likitafsiriwa kuwa ni kuwabana wakimbizi na waomba hifadhi waliopo hapa nchini. Hata hivyo, pamoja na mabadiliko hayo, wakimbizi na waomba hifadhi wameendelea kupewa maeneo kwa ajili ya ujenzi wa nyumba zao pamoja na kufanya shughuli ndogo ndogo za kiuchumi kama kilimo cha bustani za mboga mboga kuwawezesha kujikimu. Ndugu washiriki, ni katika kipindi hiki dunia kwa ujumla imeshuhudia changamoto ya uhamiaji wa kimataifa kwa sababu mbalimbali kama za kiuchumi na kimazingira. Hivyo Tanzania katika kuhakikisha hifadhi ya ukimbizi haitumiwi vibaya, imeendelea kupokea waomba hifadhi wenye sifa stahiki kama ilivyoainishwa kwenye mikataba ya kimataifa na sheria za ndani, ambapo tangu Januari mwaka 2023 hadi sasa tumepokea waomba hifadhi wapya kutoka Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo 11,362. Lakini wakati huo huo tumeendelea kupokea waomba hifadhi wengine kwa upande wa mjini Dar es Salaam, ambapo kwa mwaka huu tumepokea zaidi ya waomba hifadhi 100 kutoka mataifa mbalimbali duniani. Hello. Kama nilivyoeleza hapo awali, katika kipindi hiki Tanzania itaendelea na sera yake ya kuhifadhi wakimbizi na waomba hifadhi katika kambi za wakimbizi, ambapo wakimbizi na waomba hifadhi hawataruhusiwa kutoka au kuishi nje ya kambi Bila kibali maalum, na pia shughuli za kiuchumi zitakuwa ni zile za kujikimu tu
Kama
ilivyoainishwa kwenye sera yetu ya taifa ya wakimbizi ya mwaka 2003. Kama wote tunavyofahamu kuwa tatizo la ukimbizi sio la kudumu, hivyo Tanzania itaendelea kusihi kuhusu kutafuta suluhisho la kudumu wakimbizi, chaguo muhimu likiwa ni urejeaji wakimbizi kwa hiari katika
kwa na katika nchi zao baada ya hali
mara baada ya hali za usalama kuimarika katika nchi hizo. Ningependa nitumie fursa hii kuzungumza na ndugu zetu wakimbizi kutoka nchi ya Burundi, kuwakumbusha kuwa nchi yao ni salama na ina amani. Mimi binafsi nilitembelea huko Burundi mwezi wa pili mwaka huu, nimeenda huko Burundi mwezi wa tano mwaka huu. Ni kwamba hali ya Burundi ni salama, nimejionea kwa macho yangu. Lakini pia kuhusiana na suala la suluhisho la kudumu, nadhani nitarudi kwenye risala yenu nijibu hoja kwa hoja, nimalizie kwanza hotuba yangu. Lakini niseme tu kwamba kwa kweli kama nilivyojionea Burundi, nchi ni nzuri na imebarikiwa sana. Ninapoona mnaendelea kuishi humu kama wakimbizi, kwa kweli mimi binafsi inanihuzunisha sana, hasa ikizingatiwa nchi zetu ziko kwenye jumuiya moja ambapo wananchi wa nchi zote wanaruhusiwa kwenda katika nchi nyingine kama wahamiaji wa kawaida bila vikwazo. Pia kwa kutambua historia nzuri na ujirani mwema baina yetu, idara ya uhamiaji imewezesha vibali vya muda kwa wananchi wa Burundi wanaotaka kuja kufanya kazi za muda hapa nchini. Ndugu zangu wakimbizi kutoka Burundi, nimepata taarifa za kuwa pamoja na kuongezewa fedha za urejeaji kama kwa wenzetu waliopo nchi nyingine, ikiwa ni moja ya changamoto zenu mlizokuwa mkiziwasilisha mara kwa mara na muda mrefu, kwa sasa mnasema pesa sio shida, hata zikiongezwa mnachotaka ni kuhamishiwa katika nchi nyingine au mpewe uraia wa Tanzania. Niseme wazi kuwa swala la serikali kutoa uraia wa Tanzania kwa kundi la wakimbizi halipo tena. Ndoto hizo ni bora mkazifuta. Mkiwa mnataka uraia wa Tanzania, rejeeni nyumbani, jivueni hadhi za ukimbizi, njooni muombe uraia huo mkiwa hamna hadhi ya ukimbizi. Na kuhusu kuhamishiwa nchi ya tatu, kwa sasa suluhisho hilo linatolewa kwa wakimbizi kutoka Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, na kwenu nyie mnapaswa kurejea kwenu, kwani kilichowafanya kukimbia nchi yenu hakipo tena. Wakati mwingine tunapata wakati mgumu wa kuelewa ndugu zetu kugoma kurejea nchini Burundi, na sababu kubwa mnazotoa ni huduma zisizoridhisha za kijamii. Sasa mkiwa huku kimbizini, ni nani atakayewaboreshea huduma hizo? Nchi inajengwa na wananchi wenyewe kwa kuchapa kazi, na nyie mnasifika sana kwa kuchapa kazi. Tafadhalini rejeeni nyumbani mkaungane na ndugu zenu kuijenga nchi yenu. Niweke wazi tu swala hili la ndugu zetu kutoka Burundi kuonesha wazi kugoma kurejea nchini kwenu halitufurahishi na linatufikirisha sana. Mwezi Novemba 2023 tutakutana tena sisi serikali ya Tanzania, serikali ya Burundi na UNHCR kujadili hatua inayofuata baada ya kupima mwenendo wa sasa wa urejeaji baada ya fedha kuongezwa. Ndugu wananchi pamoja na washiriki, kabla sijahitimisha, napenda kusisitiza na kuihakikishia jumuiya ya kimataifa kwamba serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inaongozwa na Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan itaendelea kuzingatia na kutimiza wajibu wake wa kutekeleza na kusimamia mikataba yote ya kimataifa iliyoridhia, ikiwemo mkataba wa mwaka 1951 wa Geneva na mkataba wa nyongeza wa mwaka 1967 unaohusu masuala ya wakimbizi na mkataba wa Afrika wa mwaka 1969 pamoja na sera ya taifa ya wakimbizi ya mwaka 2003 na sheria ya wakimbizi ya mwaka 1998. Asanteni sana kwa kunisikiliza. Baada ya kusema hayo, kwa sababu nimebeba kofia mbili, moja nikiwa mgeni rasmi, pili nikiwa ni mkurugenzi wa idara ya huduma kwa wakimbizi, ningependa nirejee na kutoa majibu au majawabu. Huwa sipendeleagi kutoa majibu, napenda kutoa majawabu kwa sababu jibu linaweza hata la kukosa, si ni jibu tu. 2 ongeza 2 mtu anakuambia 5, si ni jibu, lakini ni sahihi. Kwa mimi napenda kutoa majawabu. Ukisema 2 ongeza 2 jawabu ni ngapi? Ni 4. Sasa nigusie kidogo kuhusu risala ambayo mmewasilisha. Pamoja na kwamba mambo mengine tutayapokea, tutaenda kuyafanyia kazi sisi upande wa serikali kwa kushirikiana na UNHCR. Kuna mambo ambayo ni yanaihusu serikali kwa 100% ambayo mimi kama mtu mwenye dhamana wa kusimamia nahitaji pia kuyajibu. Swala la nitaenda moja kwa moja kwa makundi. Nizungumzie swala la uraia, nimeshalizungumzia hilo, halina shida. Lakini swala la kuishi muda mrefu kwamba ndio inaweza ikawa sababu ya kuhalalishia wewe kuto kurudi nyumbani au kupata uraia au kupelekwa nchi ya tatu. Labda tukumbushane jambo moja. Kuishi muda mrefu maana yake nini? Mimi nakumbuka kwenye vitabu Biblia, kuna Waisraeli Wayahudi ambao walienda Ethiopia miaka hiyo ya enzi za Mfalme Suleimani, lakini tumeshuhudia wameanza kurejea Israeli na kupokelewa kama Waisraeli mwaka 2014. Ni vizazi vingapi vimepita tangu enzi za Mfalme Suleimani mpaka sasa? Kwa hiyo sababu inayotolewa ya kukaa muda mrefu haina mashiko na haiwezi kukuondolea hadhi ya ukimbizi. Msidanganyane kwamba sheria za kimataifa zinasema kwamba mkimbizi ukikaa miaka 5 katika nchi ya ukimbizini, then wewe una haki ya kupewa hadhi ya ukimbizi. Mimi sijaisoma popote kwenye sheria zetu, kwa sababu swala la kutoa uraia ni swala la nchi ambayo inampokea mkimbizi, na nchi ndio ambayo inatoa hadhi ya ukimbizi kwa mkimbizi. Hapewi hadhi ya ukimbizi na jumuiya ya kimataifa. Aliyekupa hadhi ya ukimbizi ndio huyo anaweza akaitwa. Sasa ninaombeni sana wakimbizi kutoka Burundi, tunasisitiza kwamba jiandikisheni mrejee nyumbani, kwa kuwa sababu iliyowafanya mkimbie, bila kujali uliingia mwaka gani, uliingia mwaka 72, uliingia mwaka 65, uliingia mwaka 90, miaka ya 90, uliingia mwaka 2015, jiandikisheni mrejee nyumbani, kwa kuwa Burundi ni salama. Na kutokana na makubaliano ambayo tumeyafikia huko Kitega mwezi wa 5. Tutapima, tunaendelea kupima hali ya urejeaji kuanzia mwezi wa 6 mpaka mwezi wa 11, ambapo tukikutana tena then tutajua nini cha kufanya katika utatu. Kuhusu swala la masoko, nimezungumzia kwamba mpewe tufungue masoko ya Muungano. Ili serikali ilifunga masoko rasmi mwaka 2017 mara tu baada ya kuanza kurejesha wakimbizi kutoka Burundi. Sababu iliyofanya masoko hayo yafungwe kipindi hicho ni sababu halali na halisi hadi leo hii. Wakimbizi kutoka Burundi, tunaombeni mjiandikishe mrejee. Haiwezekani tukawa tunawaambia mrejee alafu hapa tunawafungulia masoko. Swala la chakula, kwa maana kwamba mnazungumzia swala lile la cash money, hili tunajaribu kuliangalia kwa upande wa serikali kwamba tutafanyeje, lakini ninachohakikishia haiwezi kuwa cash money. Tunaweza tukaingia kwenye utaratibu wa vocha ambao utatumika kwenye utaratibu tofauti kidogo na migao ya chakula ya sasa. Hilo bado tunaendelea kulifanyia kazi. Niseme tu kwamba nawaahidi kwamba naamini tutafika nalo mwisho vizuri tu. Kuhusu biogas, sijafahamu ni linakwama vipi, sijafahamu. Labda nikielimishwa na wenzangu kwamba imekuwaje biogas ni ngumu kuinstall mifumo ya aina hiyo kambini, ikiwa inatosheleza kuweza kuzalisha gesi ambayo inakuwa ni nishati mbadala ya kupikia. Kwa hili kama ni hoja, then naibeba alafu naenda kuangalia inawezaje kutekelezwa. Kuhusu swala la elimu na ulinzi wa mtoto, bado nasisitiza sababu zinazotolewa hapa ni sababu dhaifu sana, sababu dhaifu sana, kwa sababu mahudhurio ya wakimbizi kwa mfano kutoka Burundi, wanafunzi ni duni mno, ni duni na haziakisi hiki ambacho kinaelezwa hapa. Kwa hiyo hili kwa sababu ni changamoto ambayo inagusa watoto, na sisi upande wetu tulianza kuishughulikia. Najaribu kuangalia ni taratibu gani mzuri utatumika kuwabana wazazi pamoja na mashirika yanayohusika kwenye utoaji elimu, ili tuone ni namna gani ya kuongeza kwanza mahudhurio ya watoto shuleni, tuone kikwazo ni nini, alafu baadaye tuangalie maendeleo yao wanapokuwa wanaenda kujiunga na kidato cha kwanza na kuendelea. Lakini niseme tu kwamba sababu zilizotolewa hapa haziakisi uhalisia ambao upo, ni sababu za kujitetea. Kuhusu swala la ajira kwa wakimbizi, ni kweli kwamba humu ndani mna incentive workers ambao baadhi wanakuwa wanapata kibali cha mkurugenzi. Kuna mashirika ya smart yanaombea wafanyakazi incentive wao vibali vya kufanya kazi, lakini sehemu kubwa ya mashirika ambayo yanahudumu kambini yamekuwa yakiwatumia wakimbizi kwenye shughuli za mbalimbali humu ndani pasipo vibali vya kazi. Eleweni kwamba kwa kufanya hivyo mnavunja sheria. Hamruhusiwi mkimbizi kufanya kazi bila kibali. Kwa wale ambao wako nje ya kambi, wana utaratibu wao, ambapo pia huko nje wakimbizi huwa hawatozwi kitu chochote na serikali. Hapo awali ilikuwa inatoza fedha kiasi fulani kama zaidi ya shilingi milioni 2 ili kutoa kibali kwa mkimbizi, ambazo Ondolewa. Hii inaonyesha ni namna gani serikali inawajali wakimbizi, lakini pia inatambua changamoto ambazo zinawaface, ndio maana iliondoa hiyo ada ya kulipia vibali vya kazi. Sasa kwa humu ndani kambini tutaangalia utaratibu ulio bora zaidi, kwa sababu kuna baadhi ya mashirika nimepokea malalamiko kwamba wanalalamika kwamba wanakuwa, yaani kitu cha ajabu kidogo, kwamba mkimbizi mnamtishia shirika kulipeleka mahakamani. Kwanza anafanya kazi, ameajiriwa, hana kibali cha kufanya kazi, wakati huo ana nguvu za kuburuza shirika kulipeleka mahakamani kwa sababu ya maslahi. Mimi niseme tu kwamba mashirika mpo hapa kwa ajili ya kusaidia serikali. Msijitenge na serikali pale ambapo mnaona kwamba mnawekewa mazingira magumu ya kuwahudumia wakimbizi. Tunataka wakimbizi watendewe haki, lakini pia nao wawe na wajibu wao katika kutambua mchango ambao mashirika yanatoa kwa wakimbizi. Wakijifikia mahali kwamba watoa huduma wanatishiwa kambini, tutakuwa kwenye wakati mgumu sana kuziendesha hizi kambi. Kwa hiyo inapotokea mazingira hayo, tuwasiliane, toeni taarifa kusudi sisi tuone namna gani ya kuweka mazingira mazuri ya kutekeleza majukumu yenu. Kuhusiana na swala la kutoka na kuingia kambini nimeshalizungumzia. Heshimuni sheria za nchi. Mwisho lakini sio kwa umuhimu, swala la NIDA nimelipokea na nitalishughulikia mara moja kusudi wale ambao wamepata namba za NIDA, NIM zinaitwa National Identification Number, kuangalia ni utaratibu gani wanaweza kupatiwa vitambulisho, hasa upande wa Wakongo, kwa sababu Warundi tunategemea wajiandikishe waondoke. Wao wanataka kipande cha nini? Kwa hili tutaenda kulishughulikia, kwa sababu huyo ambaye anaondoka kesho, hivi mnampaje kadi leo? Yaani nampa kadi leo, umeshalipia, alafu anaondoka anaenda Burundi, ya nini? Kwa hili tutaliangalia zaidi kwa upande wa wakimbizi na waomba hifadhi kutoka Kongo. Lakini ninawasihi Warundi wa Kongo, mwaka 2019 tulifanya zoezi la kusajili, tuliwasajili, mlipata namba za NIDA. Sasa kipindi kile tulisajili kuanzia miaka 6 na kuendelea. Tangu mwaka 2019 mpaka sasa ni miaka mingapi? 4 imepita, si ndio? Manake tayari tuna kundi kubwa la watoto zaidi ya watoto 21,600 katika kambi ya Nyarugusu na Nduta ambao hawajasajiliwa. Kwa hiyo mtakapotangaziwa zoezi la kusajili watoto ambao wameingia miaka 6, ambao sasa itakuwa miaka 6 mpaka 10, itakapoanza zoezi la kusajili, basi jitokezeni muwasajili hao watoto. Baada ya kusema hayo, nasema asante kwa kunisikiliza na naomba mnipigie makofi makubwa.
Makofi mengi sana kwa ajili yake.
Amashi menshi, makofi, makofi.
Ongeza makofi mengi na makubwa kwa ajili yake.
Asante.
Asante sana Mheshimiwa Mkurugenzi, Mheshimiwa mgeni rasmi wa siku ya leo, kwa hotuba nzuri lakini pia yenye majawabu ya maswali yaliyoelekezwa kwako. Asante. Anaanza na makamisa wa mechi hapo katikati. Naam, utambulisho, taja jina lako haraka. Taja jina lako haraka haraka.
Mwezi wa 6 2023.
Nikukaribishe popote pale ulipo kuanzia dakika ya kwanza mpaka tutakapotamatisha. Naitwa Raston Funji, the MVP, wengine wananiita mme wa mtu.
Asante, asante ndugu mtangazaji mwenzangu. Tunawatangaza.
Kwa upande wa wachezaji wa akiba yupo Reza na Richard, kuna Elias, kuna Andre, kuna Mzaliwa pamoja na Erike. Kocha mkuu ni Felix Makochali.
Asante, asante mtangazaji mwenzangu. Hapa tuna timu kutoka Kasulu inaitwa Kasulu United. Hii timu ya daraja la kwanza ilianzishwa mnamo tarehe 5 mwezi wa 9 2009, inanolewa na kocha anajiita John. John anaitwa. Tunaendelea kutaja kikosi cha Kasulu United. Chidi Shabu ana jezi namba 12 mgongoni. Godfrey Gobaruka jezi namba 3 mgongoni. Nasib Ramadhan jezi namba 15 mgongoni. Huko tunayo Paka Baby Saidi.
Ni free kick. Refari anapanga ukuta wake vizuri pale, anamwona nani? Anapiga Jimmy Prosper, piga kwa chini, lakini mpira umetolewa eneo la hatari. Piga kichwa kwake Mlebwa. Kasulu United wanatoa mpira eneo la hatari. Dennis taratibu, Chief Sadi, lakini mpira umeenda ovyo. Nani pale? Sadi anatoa mpira eneo la hatari, napigwa kichwa kizuri sana. Chief Kiumbe taratibu kwake Nasri, kwake Mlebwa. Dennis Ekela piga katikati pale, lakini hakuna mtu. Mpira unaendelea. Foul. Kuna mtu kachezewa madhambi pale. Mpira utapigwa kuelekea lango la timu ya Kasulu United. Anajipanga pale vizuri Dennis Ekela, pigwa kwa juu. Nasri piga kichwa kizuri, lakini mpira umeenda nje.
Unakuwa wa kurusha huo mpira na unakuwa wa kurusha, umetoka nje ya uwanja, ni faulu ya kurusha inaelekea Nyarugusu Combine.
Mpira unarushwa. Dennis Ekela toa mpira eneo la hatari, pasi nzuri kwake Chief Dennis, nzuri sana lakini mpira umeenda nje.
Mpira umetoka nje sasa, unarushwa kule. Mpira mkali sana, unapigwa kwa kasi mbaya sana. Captain huyo anaondosha huko.
Team captain wa Kasulu, goalkeeper Emmanuel, vizuri sana hapo katikati kwake Jimmy Prosper upande wa kushoto, anatulia taratibu kwake Asokolo Maestro, pigwa mrefu sana kumtafuta nani, Site, piga kichwa lakini mpira umeenda ovyo. Mikalos, mpira umeenda nje, utarushwa kuelekea lango la timu ya Kasulu United. Chief vizuri sana kwa juu kwake Nasri.
Hatari hiyo, hatari langu na kuwaja, anaondosha beki huyo namba 3 mgongoni, anaondosha kichwa, ile inapigwa, anakamata pale Nyarugusu, anamtolea kule, la wapi huko, mpira unatoka, bado upo, anao Nyarugusu hiyo, anaweka mbele kule, inapigwa kule pale.
Mikalos Chief vizuri sana lakini mpira umeenda vibaya sana.
Tanange mkali sana, anasema madhambi pale, anapigwa haraka haraka kule, wanao Kasulu hiyo anapiga mbale wapi kule huko, anaenda namba 15 mgongoni, hatari sana, beki hatari sana anacheza pale, anaondoshwa pale,
Foul vizuri sana mpira wametoa mpira eneo la hatari Amigo, lakini mwamuzi anasema ni offside.
anasema offside na madhambi pale imepigwa. Hatari sana hiyo, Tanange mkali sana hiyo, mpira wa kasi sana huo, naondoshwa kule, hatari kule.
Pigwa mzuri sana kwake Nasri, anajaribu kutuliza, lakini mabeki wa Kasulu United wapo makini sana. Foul.
Amefanyiwa faulu hiyo sasa, refari anasema ni faulu ipigwe kuelekea Nyarugusu.
Pako Abedi Saidi kachezewa foul vizuri sana, nambari 15 Kasulu United. Taratibu anatoa mpira eneo la hatari, ni wa kurushwa kuelekea lango la timu ya Nyarugusu Combine.
Anaenda kule anacheza Kasulu.
Nambari 14 pigwa mtu chenga, hakuna mtu. Mlebwa Asokulu
Kasulu wanao pia wanamiliki, wanapiga mbele huko, anayo namba ngapi mgongoni?
piga kwake Site, offside.
Kwenda pale nini pale? Kibendera anasema nini pale? Offside hiyo. Ni offside pale, ameotea, ameibia. Ni kupigwa kuelekea Nyarugusu.
Dakika ni ya 7 tangu mpira ulivyoanza, milango bado ni migumu, matokeo ni bila bila mpaka sasa hivi.
Tuko live D1 Nyarugusu inapigwa ndefu kule. Anacheza wani pale beki ya Nyarugusu, ana Nyarugusu wanao wanamiliki, wanacheza pale, anaangalia kumpasia pale, atoa pasi mbele kule.
Chief
Kuna beki hatari pale ya Kasulu mrefu pale pale nganga na hiyo. Beki kifusi kile, hamna kupita hivi hivi. Mpira Nyarugusu wanao, piga namba mgongoni, anapasia tena, wanapiga pasi fupi fupi kama za Barcelona pale.
Mikalos.
Anasemaje pale, anang'ang'aa pale, anapiga pale, anao pia toka nje kule. Mpira unatoka nje ule wa kurusha, sharushwa pale. Nao Nyarugusu pale wanaposteshi namba 4 pale, anampigia nani mwenzake pale. Piga ndefu kule. Hiyo chakula ya goalkeeper. Goalkeeper anadaka. Anajiandaa kupiga mbele goalkeeper.
Kasulu United wanaanzisha katikati mwa uwanja.
Niambie.
Chief full control, piga juu kule nani kwake Site, lakini mabeki wako makini upande wa Kasulu.
Wapi? Wapi hiyo? Eh?
Nasri, lakini hakuna mtu. Kasulu United wanachukua mpira, anakimbiza pale kwake Dennis Ekela, toa mpira eneo la hatari, anazuia full control kwake
Ushakuwa home au?
Beki namba 3.
Mlebwa, taratibu pigwa mrefu kule kwake kumtafuta
Nilifikiri labda upo hapa bana.
Kwenda kule hatari kule.
Site, moja kati ya wafungaji nyavu hatari sana, lakini mpira umeondoshwa.
Inaondosha ilikuwa hatari lakini beki imeondosha. Inakuwa ni ya kurusha kuelekea Kasulu FC United isharushwa tayari kule, nao Nyarugusu wanamilika na wapi? Inatoka nje kule. Inatoka nje hiyo. Inatoka hatari hiyo. Inakuwa ni goal kick.
Asokolo Maestro kwake Nasri, Nasri kwake Chief, anapoteza control. Kasulu anarudi, foul
Refa anasema umesukuma. Refa anasema amesukuma, inapigwa sasa kuelekea Nyarugusu. Anajiandaa kupiga, inapigwa ile pasi bado hajapiga. Anamwambia nipige wapi, ndefu kule. Anadi wapi? Anacheza kichwa hatari sana kule. Ilikuwa inaelekea lango la Nyarugusu, beki anaondoa kule. Mpira ni wa kurusha kuelekea
yuko pale nani? Chief, taratibu kwake Mikalos. Mikalos anajaribu kukimbiza kule juu upande wa kushoto, piga kwake nani?
Nyarugusu anashambulia, lakini beki anacheza pale.
Kwake Amigo, lakini mpira umeenda ovyo. Mabeki wanatoa mpira eneo la hatari, Amigo kwake Mlebwa, lakini mpira umezunguka kwa nyuma, piga mtu chenga, lakini mpira umeenda nje.
Anaenda piga kichwa namna gani kule anakimbiza pale Nyarugusu anashambulia, piga chenga. Toka nje. Alimpiga chenga la mauzi pale. Hatari sana hiyo, hatari sana hiyo. Mpira ni mkali kama spidi ya mwanga hiyo. Inarushwa kule ndefu.
Team captain wa Kasulu United piga juu kumtafuta nani huku,
Rushwa pale, beki anakimbizana pale.
nambari 6,
Kasulu gani kule? Namna gani wanashambulia?
piga shoot moja, lakini mpira umeenda nje.
Piga nje kule. Inatoka nje, ilikuwa hatari pale. Ilikuwa hatari sana pale.
Geoffrey Rafael amepiga shoot kali sana, lakini mpira umeenda nje.
Sasa unapigwa kuelekea Nyarugusu Kasulu United. Inakuwa ni goal kick.
Mpira ni goal kick. Goalkeeper Emmanuel piga juu kutafuta nani, lakini vijana wa Kasulu wapo makini.
Namna gani?
Sadi kutoa mpira eneo la hatari, lakini hakuna mtu pale katikati. Jimmy Prosper kwake Amigo, taratibu sana Sokolo, piga kule kwa mbele kumtafuta Nasri.
Anashambulia wapi kule, namna gani?
Nasri,
Namna gani pale?
Nasri, kuna kutunishiana misuli pale. Foul, free kick.
Ni nje kidogo ya box la 18 pale. Nje kidogo ya box namba 18 pale. Pale mshambuliaji hatari mwenye posi nzuri anaweza kadumbukiza ndani pale. Ile ni free kick na mpigaji hatari pale anaweza akajipatia bao kama yuko makini, lakini ngoja tuone pale. Nyarugusu Combine wajiandaa kupiga ni mpira eneo la hatari pale, akinyosha vizuri unaweza ukaingia kimiani huo mpira. Mtangazaji endelea.
Jimmy Prosper akiwa anajipanga kutafuta matokeo hapa, ikiwa ni dakika 12 tangu soka lilipoanza ndani ya viwanja vya D1. Dakika ni ya 12.
Anajiandaa kupiga pale hiyo free kick. Naona mabeki pale wanajipanga, washambuliaji wako tayari.
Jimmy, 1 2 3, piga free kick safi!
Ananyosha hatari.
Nasri,
Piga ile
Nasri, Nasri, Nasri,
hiyo sasa. Combine hiyo helwa inakuwa ni Orobide Parangwile pale.
mtetemo umerudi kutoka kwa Mkapa.
Ile
Mtetemo,
sana hiyo.
mtetemo kutoka kwa Mkapa hadi Nyarugusu.
Nyarugusu hatari sana hiyo. Wana ngapi hiyo niambie?
Dakika ni ya 12.
Dakika ya 12.
Nasri, Nasri
12 Nyarugusu Combine wanajipatia bao maridadi. Wanajipatia bao maridadi na mpira umeanza mara moja.
wanalianzisha vijana wa Kasulu United. Piga pale taratibu, team captain. Team captain nani? Sadi anatoa mpira eneo la hatari kwake Jimmy Prosper. Mpira unaenda nje na utarushwa kuelekea lango la timu ya Nyarugusu Combine.